Shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Deborah Florent. Nakupenda sana we msikilizaji wangu ambao unanisikiliza kila siku. Mungu akubariki sana. Nafurahi sana kwa kupata nafasi ya kipekee tena kuzungumza na wewe msikilizaji wangu. Leo ninataka kuongelea neno langu la leo linasema, wote wanaokukataa kuna siku watakurudia kwa machozi, kuna siku watakurudia kwa magoti. Tuombe. Asante Jehova, asante Shama, asante Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako. Mungu Baba, nakukaribisha mahali hapa. Jehova Shama, Jehova Nisi, Roho Mtakatifu atawale mahali hapa, malaika watakatifu watawale mahali hapa. Nafunga kila roho zinazoachiliwa kutoka kuzimu na kulivamia neno hili, ili msikilizaji atakaposikia neno hili lisifanye kazi ndani yake, lisizae matunda mema. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninazimisha kila roho kutoka kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungua masikio ya msikilizaji, kila atakayesikiliza neno hili likamjenge, likampe maarifa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, nibariki mimi, mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema kupitia kinywa changu. Mbariki pia msikilizaji atakayesikiliza neno hili likajenge na kuleta afya katika maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ni siku njema tena, ni siku ya furaha ambayo Mungu ametupa tuzungumze maneno yake. Leo ninataka kukuambia kila anayekudharau, kila anayekukataa, kuna siku atakurudia kwa machozi, kuna siku atakurudia kwa magoti. Mara nyingi sana, aidha kwenye familia, aidha kwenye taasisi fulani, hapo Mungu anaweka mtu ambaye yeye ndiyo chachu ya kuleta maendeleo kwenye ile familia ama kwenye ile taasisi. Lakini kwa kuwa ni kitu ambacho hakionekani, watu huwa hawajui. Hapo ndani ya taasisi hizo, aidha ni familia, aidha ni taasisi, waga zinatokea dharau. Hasa kwa wale ambao labda wengine wamesoma wanaanza kuwadharau ambao hawajasoma. Labda wengine wana pesa wanaodharau ambao hawana hela. Labda wengine ni wanene wawadharau wembamba. Labda wengine hivyo, chochote kile alichonacho mtu ukitumia kwa ajili ya kumdharau mwenzie. Lakini kitu ambacho watu hawajui kwamba humjui ni nani huyu ninayeishi naye ni nani, Mungu aliweka nini ndani yake, Mungu ana makusudi gani na maisha yake, yeye ni nani kwenye familia hii ama kwenye taasisi hii, anaongeza nini ama anapunguza nini kwenye familia hii ama kwenye taasisi hii, umuhimu wake ni upi kwenye familia hii ama kwenye taasisi hii. Watu wengi sana hawajui, kwa kuwa Mungu ameficha maisha ya mtu, hakuna anayeweza kuyajua. Kwa hiyo zinatokea dharau za kudharauliana. Ndiyo maana leo nataka tuangalie kwa habari ya Yefta. Tumjue Yefta ni nani na tumjue yaliyomkuta Yefta. Inawezekana nawe pia yameshawahi kukukuta. Basi moja kwa moja tunasoma Biblia kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 11, naanza ule mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Yefta alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi alimzaa Yefta. Gileadi alimzaa Yefta.
2 inasema, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Gileadi alikuwa amezaa mtoto nje ya ndoa, na mkewe Gileadi akazaa watoto. Na wale watoto walipokuwa wakaanza kumhukumu Yefta, wakaanza kumdhihaki Yefta, wakaanza kumtukana Yefta, wanamwambia Yefta, sikiliza tukwambie, tusikilize vizuri Yefta, tena tega sikio tusikilize. Wewe ni mwana wa mtu mwingine, huwezi kurithi kitu humu ndani kwetu, huwezi kupata kitu kwa sababu wewe ni mtoto wa mtu mwingine. Wanamdhihaki Yefta, wanamtukana Yefta, wanamkejeli Yefta, na sababu yao kubwa ni kwamba kwa sababu Yefta sio mtoto wa mama yao. Hiyo tu ndo sababu inayowafanya wao kumpiga vita Yefta, inayowafanya wao kumkataa Yefta, kumtukana, kumdhihaki, kumtolea maneno ya ajabu Yefta, na wasijue Yefta ni nani. Ondoka zako wewe, mtoto wa kahaba. We mamako si amekuzaa tu nje ya ndoa, we si malaya tu, mamako malaya tu. Yefta, ondoka humu ndani, huwezi kurithi kitu wewe. Tunaendelea mstari wa 3. Ndipo Yefta akakimbia, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta. Kumbe mabaradhuli tangu zamani walikuwepo. Yefta akaona makubwa, madogo yana nafuu. Yefta akakimbia, akaondoka kwenye nyumba ya baba yake. Yefta akaenda kuishi na mabaradhuli. Jamani, mabaradhuli walikuwepo tangu zamani. Fikiria mtu mzima hana pa kuishi tena. Yefta amefukuzwa, anaenda kuishi na mabaradhuli. Na hao ndugu zake Yefta mpaka wanafanya hivyo, hawamjui huyu Yefta ni nani. Hawajui Mungu ana kusudi gani na Yefta. Hawajui kwa nini Mungu alimuumba Yefta. Hivi kwa nini Mungu alimuumba Yefta? Yefta ni nani? Hawajui. Yefta anaondoka kwa huzuni. Yefta anaenda kuishi na mabaradhuli. Mabaradhuli wanatengamana na Yefta. Wanatengamana na Yefta. Wakatoka kwenda pamoja naye mabaradhuli yao. 4 inasema, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. 5. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Ikatokea Waamoni wanaanza kupigana na wanani? Na Waisraeli. Wana wa Gileadi wakatoka. Wana wa Gileadi ndo wana wa baba yake Yefta sasa. Wakatoka kwenda kumchukua Yefta huko kwenye hiyo nchi ya Tobu. Wakaenda kumchukua Yefta. 6 inasema hivi. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Unasikia mambo yanaanza. Wamemtukana, wamemfedhesha, wamemdhalilisha, wamemkejeli, wamempa kila jina. Leo wamepigana vita, wanatoka kwenda kumchukua Yefta. Wameona hatuyawezi, hayawezekani haya bila Yefta. Wanasafiri kwenda Tobu kumchukua Yefta. Wanamwambia Yefta, njoo tupigane hii vita, tutakufanya wewe kuwa kichwa chetu. Ama kweli mimi niliyekuwa sifai, mimi mtoto wa kahaba, leo niwe kichwa chenu? Mbona mlinifukuza mkaniambia siwezi hata kurithi kitu kwenye nyumba ya baba yenu? Iweje leo niwe kichwa chenu? Hawakujua Yefta ni nani. Tunaendelea. 7 inasema, Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Yefta anawaambia, je, ninyi ndugu zangu, watoto wa baba yangu, hamkunifukuza, hamkunidhihaki, hamkuniambia sifai? Kwa nini leo kunijia wakati mna shida, wakati mna magomvi, wakati mna mapigano? Kwa nini kunijia leo na kunitaka mimi nishirikiane na ninyi, mimi nisiyefaa? Hamkunifukuza kwenye nyumba ya baba yangu, hamkuniona mimi sifai mpaka mimi nakuja kuishi na mabarazuli? Leo kimetokea nini mpaka mje mnione mimi nawafaa? Yefta anaendelea kusema. Wazee wa Gileadi wanaendelea kujibu. Nani? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Wanamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo ndugu yetu, tumetambua kuwa wewe ni wa thamani Yefta. Ndo kwa sababu hiyo ndo maana tuko hapa kukufuata ndugu yetu, twende kupigana na wewe utakuwa kichwa chetu, utusaidie, tusaidie kupigana na hawa Waamoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Yefta anawajibu nini? Ule mstari wa 9. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Yefta akasema, msinichezee, msije mkanidanganya danganya hapa, msije mkaniliwaza liwaza, alafu baadaye nikipata ushindi mnibadilike. Je, mimi tukienda kupigana na hao Waamoni, kweli Mungu akinisaidia nikiwashinda, mimi nitabaki kuwa kichwa chenu? Au wanasemaje? 10. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, naye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Yefta anawaambia, msinipake mafuta juu ya mgongo wa chupa. Je, kweli nikishinda vita hii mimi nitakuwa kichwa chenu? Wanamwambia hivi Yefta Yeye Bwana atakuwa shahidi. Shahidi sio sisi tena. Mashahidi sio jirani zetu. Mungu ndo atakuwa shahidi kati yetu na wewe Yefta. Tutafanya, wanasema nini? Tutafanya sawasawa na neno lako. Tutafanya sawasawa na neno lako Yefta. Kwa lugha nyingine, chochote utakachokisema Yefta, tutafanya. Tutafanya sawasawa na neno lako. Tutafanya sawasawa na neno lako, na Mungu atakuwa shahidi kati yetu. Mungu atakuwa shahidi kati yetu. Hakuna mtu tena atakayekuwa shahidi. Hakuna sijui cha sahihi, hakuna sijui cha jirani, sijui cha baba, sijui cha mjomba. Mungu atakuwa shahidi kati yetu, na tutafanya kwa neno lako. Lolote utakalolisema Yefta mbele yetu litakuwa sahihi. Tutafanya sawasawa na neno lako. 11. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Huko Mispa. Wakaenda na Yefta wakamfanya Yefta kuwa kichwa chao. Wakamfanya Yefta kuwa kichwa chao. Yefta ambaye walimdharau, Yefta ambaye walimdhihaki, wanamwambia ondoka humu ndani kwanza, wewe hufai. Sasa wanamrudia Yefta kwa magoti. Wanamrudia Yefta kwa magoti. Wanamrudia Yefta, na Yefta akasema hapa lazima kieleweke. Hapa lazima kieleweke. Msinijie kwa maneno matamu alafu baadaye mkanibadilika. Wanasema Mungu atakuwa shahidi kati yetu. Wewe Yefta utakuwa kichwa chetu, tutafanya kwa neno lako. Ndugu yangu, wamekuambia nini? Ni wangapi waliokuona hufai? Wangapi walikudhihaki wakakwambia ondoka hapa kwanza, maskini mkubwa? Yaani ukiinua kidole tu kwenye kikao wanakudharau, sio kawaida. Na wasijue wana wa Gileadi walimdharau Yefta, wasijue kama Yefta ndiyo nguzo ya familia ile. Hata kama hakuwa mtoto wa mama yao, hata kama alikuwa haramu kama wanavyomuita, lakini Mungu alimweka Yefta kuwa nguzo ya familia ile. Mungu alishaweka kitu ndani ya Yefta. Mungu alishaweka Yefta ndiyo kichwa chenu kitakachowaongoza. Ndani yenu ninyi hamna kichwa, kichwa chenu ni Yefta. Lakini wao walikuwa hawajui, wakamdharau Yefta, wakamdhihaki Yefta, wakamwondoa Yefta kwa dharau, kwa kejeli. Yefta akaenda kukaa na mabarazuri. Mtu ambaye ni kichwa ameenda kukaa na mabarazuri. Lakini kumdhihaki kwao, dhihaka zao, fedhea zao, mabaya waliomfanyia Yefta hayakuondoa ukweli aliyoweka Mungu ndani ya Yefta. Yefta alikuwa ni yule yule. Acha kudharau watu. Unayemdharau leo ndio atakayekuvusha kesho. Na wao pasipo kujua, walikuwa hawajui kama Yefta ndiyo msaada kwenye familia yao. Walikuwa hawajui kama Yefta ndiyo nguzo ya familia yao. Walikuwa hawajui kama Yefta ndiyo kichwa cha familia yao. Walikuwa hawajui kama Yefta ndiye ambaye Mungu alimuweka wa kuwashindia kila litakalowapata. Kila mtu aliinua kiburi. Kila mtu alijiona yeye ndiyo yeye. Kila mtu aliona yeye ndiyo mshindi. Kwa sababu gani? Alijiona tu mimi naweza. Na wasijue ambaye wanamdharau, ambaye wanamuona hawezi, ndiye nguzo ya familia yao. Nani amekudharau? Nani amekuambia wewe hufai? Nani amekuona hufai? Tena wamekudharau, wamekuambia wewe huwezi kuongoza hata. Nani amekuona wewe hufai? Ni wanadamu wamesema, Mungu hajasema. Ni wanadamu wamekuambia, Mungu hajakuambia. Waliokudharau kusema hujasoma, Hujasoma wewe mwanamke gani? Mi siwezi kukuoa kwa sababu hujaenda shule. Mungu hajasema, amekuwekea wako ambaye atakuoa. Mi sijui ni nani ambaye amewahi kukudharau kwenye maisha yako. Sijui ni nani ambaye amewahi kukukatisha tamaa mpaka ukajiona ufai. Acha kujiona ufai. Acha kujiona mimi tena basi. Mungu hajakuona wewe ufai. Mungu hajakuona wewe basi. Na mara nyingi sana mtu ambaye huwaga anadharauliwa, huyo ndiye anakuwaga na kitu. Sijui kwa nini. Huyo ndiye anakuwaga na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa sababu wewe unakuwa hujui, ukianza kumdharau ndo pale unapoteza ushindi wako. Ukianza kumdharau mtu kwa muonekano wake ndio pale ambapo unapoteza mtu ambaye angekupeleka kwenye hatima yako, mtu ambaye angekusaidia unampoteza kwa sababu ya kumwangalia, ya kumdharau. Huyu kwanza ni nani? Ametoka wapi? Ana nini? Yefta walimdharau, lakini yeye ndiye alikuwa kichwa. Walimdharau Yefta, lakini walimrudia Yefta kwa magoti. Walimrudia Yefta kwa magoti. Tena wakati huo Yefta anawaringia, anawaambia mimi siwezi kukubaliana na ninyi. Niambieni hapa, nikishinda hiyo vita, je, nitakuwa kichwa chenu? Wanasema Yefta, sio sisi tena tutakuwa mashahidi, Mungu atakuwa shahidi kati yetu. Maana wanajua cha Mungu hakigeuzwi geuzwi, cha Mungu hakipindishwi pindishwi, cha Mungu hakichezewi. Nani amekudharau? Nani amesema ufai? Nani amesema eti mwenzangu? Ah, mwenzangu mke gani huyo kaka sasa unatuletea? Huyo sasa ndo mwanamke wa aina gani? Mwanamke amesinyaa, amefubaa. Na wasijue wewe ndio ukombozi wa ndugu yao. Usikate tamaa. Kila aliyekudharau atakurudia kwa machozi. Kila aliyekuona ufai, kuna siku atakurudia. Kuna siku atakurudia, maana Mungu amekuweka wewe ndio utakayemsaidia. Ukiwa hivyo hivyo ulivyo, usijali, usikate tamaa. Kuna siku watakurudia kwa machozi. Wale ndugu zako waliokufukuza, wanaokudharau, wanaojiona wao ndo yote, wewe umekwisha kama Esther. Kuna siku wataijua thamani yako. Kuna siku watajua kumbe bila fulani haviendi. Yaani kuna watu bila wao haviendi. Kuna watu bila wao taasisi haiendi. Kuna watu bila wao familia haiendi. Kuna watu bila wao familia haiendi. Kanisa haliendi. Usitie shaka. Wote waliokudharau kuna siku watakurudia kwa magoti. Jipe moyo mkubwa, endelea kumwamini Mungu.